Sanibonani Tanzania, good morning Tanzania, habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin, ninaishi South Africa, ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV, so usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number one.
Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, na kushukuru kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Angel Amosi, ni mzaliwa wa Musoma. Labda nianze historia yangu kiufupi, nisiwachoshe sana, nianze jinsi nilivyowapata hao watoto wangu. Mimi nilikuwa nimeolewa Musoma. Nilipoolewa Musoma nikazaa mtoto wangu wa kwanza, nilivyozaa mtoto wangu wa kwanza nikapata mimba mtoto wangu wa pili. Nilipopata mimba mtoto wangu wa pili nikawa nimeondoka nimeenda kwa mama yangu Arusha. Nilipofika Arusha nikamkuta mama, mama akawa amenipokea pale kwake nikakaa. Nimekaa pale kwa mama baadaye, lakini mama alikuwa hayuko upande wangu, alikuwa ananilazimisha nirudi pale kwenye ndoa yangu nilikotoka huko Musoma. Na mimi kulingana na mazingira ya huko Musoma nilikotoka, mazingira yalikuwa sio mazuri, nilikuwa nikipigwa, nikilimishwa kama punda. Nikaona bora nimkimbilie mamangu Arusha, angalau naweza nikapata unafuu wa maisha yangu. Ila mama hakunipokea kwa mapenzi kama mwanae, alikuwa ananinyanyasa, ananitesa, ananitukana kila siku. Na mpaka usiku akaja kunifukuza usiku wa saa 4, akawa amenifukuza akaniambia naomba uondoke, utajua utakapoenda ni wapi. Mimi nilikuwa na mimba ya miezi 7 na mtoto wangu ambaye alikuwa na miaka 2. Nikabidi nichukue mtoto wangu nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Nilipoenda kutafuta maisha sehemu nyingine nikakutana na mama mmoja huo usiku wa saa 4, ni Mchaga anakaa Manyara. Akaniambia, we binti, mbona usiku huu uko hapa na una mimba na una mtoto? Nikasema mama, mazingira yangu ni magumu sana. Akasema kama mazingira yako ni magumu sana, naomba nikusaidie uende ukakae kwangu na kaa mimi mwenyewe na wajukuu zangu huko Nandili Manyara. Tukapanda gari kutoka pale Karatu tukaelekea Manyara. Tulipofika Manyara nikakaa kwa yule mama, nikakaa sana pale kwa yule mama, lakini nilipokuwa nakaa pale kwa yule mama nilikuwa na mawazo sana mengi. Kwa nini mamangu anifanyie hivi? Na kati ng'ombe nilishampa na mahali, wala sikuzalia nyumbani wala nini. Kwa nini asinipokee mimi kama binti yake? Basi nilikuwa nafikiria sana, nasema labda ni kwa ajili ya hii mimba nilionayo. Mpaka nikachukua jukumu, nikawa nachukua jiwe naanza kuponda tumbo langu, naponda tumbo, naponda tumbo, mtoto anahamia upande wa huku tena naponda, anahamia mtoto upande wa huku tena naponda, mpaka napitwa na usingizi nalala, nikiamka tena naponda, naponda. Ila baadaye nikaona haina haja ya kuponda hilo tumbo, ngoja tu niache. Basi nikabidi niache kuponda hilo tumbo, nikakaa kwa yule mama, mimba ikafika kama miezi 8, nikarudi nyumbani tena kwa mamangu pale Karatu. Niliporudi pale Karatu, nimekaa pale kwa mamangu, mazingira yalikuwa ni yale yale tu ya kunitesa, ya kuninyanyasa kila siku. Basi mimi nikachukua jukumu la kufanya kazi, maana mimi najua kusukasuka kidogo. Nikaanza kuwa nasukasuka mtaani na nini. Nimesukasuka, nikakusanya hela yangu ikafika 20,000. Nikapanga chumba changu cha giza, nikakaa na mtoto wangu na mimba yangu ya miezi 8. Nimekaa pale mpaka nikashuka uchungu wa mtoto wangu huyu wa pili. Nikajifungua mtoto wangu, nilivyoshuka uchungu wa majirani wakamuita mamangu, maana alikuwa haiko mbali na hapo nilipopanga. Wakampigia simu akamwambia mtoto wako uchungu umemshika. Akaja akanichukua akanipeleka Odini Nandili Dabadi pale Karatu. Nikaenda pale nikajifungua vizuri salama vizuri bila shida, japo niliponda ponda sana tumbo, lakini Mungu alinisaidia, nilijifungua mtoto wangu vizuri bila matatizo yoyote, bila operation, bila nini. Nikazaa mtoto wangu nikarudi nyumbani nilipokuwa nimepanga. Nilikuwa nakanga kanga mandazi pale nawapikia na wanafunzi wa chuo pale chini. Nimepika pika pale mandazi na nini, baadaye nikaona yale mazingira ambayo nilikuwa naishi pale ni magumu. Kuna baba mmoja alikuwa anakaa pembeni ambao ni jirani yangu, alikuwa ni mlevi mlevi. Nikamwambia we baba, naomba kwanza, licha ya hivyo huyo baba alikuwa ananitaka kimahusiano, na mimi nikamwambia kama naomba kama unanitaka tuishi wote mimi na wewe. Akasema kama unataka tuishi mimi na wewe sawa. Akanipokea mimi na watoto wangu wawili ambao ni huyu ambao nimemzaa alikuwa kama na mwezi mmoja. Akanipokea na huyu mtoto wangu wa pili alikuwa na mwaka na kama miezi 5 mtoto wangu huyu wa pili. Basi nimekaa pale kwake, huyo baba akawa anamshauri walevi, mbona unalea watoto wa mwanamume mwenzio? Wewe ni mjinga, kwa nini unalea watoto wa mwanamume mwenzio? Wewe una akili kabisa.
Wewe unalelea watoto wa mwanamume mwenzio. Basi na wewe baba naye akashikwa na hicho walichokuwa anamwambia, akamuingia akilini. Mimi nimetoka nimeenda kusukasuka na kuja nakuta ametoa nguo zangu zote nje, ameweka nje huko na vyombo vyangu vya kupikia vyote karusha hapo nje, kafunga mlango wake kaondoka. Mimi nilichochukua jukumu nikachukua vile vitu vyangu nikamrudia tena mama yangu pale juu alipokuwa anakaa. Nimemrudia pale juu, nimekaa pale kwake kama siku mbili, akasema mimi siwezi kukaa na wewe, inabidi urudi nyumbani kwako. Nikabidi nirudi nyumbani kwangu Musoma. Nimekaa Musoma, baadaye mazingira tena nikaona pale Musoma sio mazuri, hayaridhishi. Mume wangu kila siku ananipiga, kila siku nikupigwa, ananiletea wanawake ndani, ananidharau, yani mambo yalikuwa sio mazuri kwa kweli, hali ilikuwa sio nzuri kule kijijini nilipokuwa nakaa. Basi mimi nikabidi tu nichukue watoto wangu, nikasema ngoja tu niende kwa mamangu Arusha. Ni mama yangu hata kama ananinyanyasa na nini, ngoja nimfuate Arusha. Basi nikarudi Arusha. Niliporudi Arusha mama akanipokea. Alivyonipokea mimi nikasikukaa sana, nikaona ngoja nimtelekezea watoto kama atawatupa watupe, nikamwachia, nikawa nimeondoka nikaja Mugumu. Nilifika Mugumu Robanda. Kwanza nilifikia Robanda. Robanda nimekaa pale nafanya kazi za saruni, ikashindikana, nikaja Mugumu stendi nikafanya kazi za saruni, ikashindikana, nikapanda gari nikawa naenda Bunda. Bunda hapo njiani nikakutana na kaka mmoja. Nilipokutana na kaka mmoja akaniambiaje, wewe unaenda wapi? Nikasema mimi naenda Mwanza lakini sijui ninakoenda ni wapi. Naenda kutafuta tu maisha. Akasema ah, unaenda Mwanza? Basi kama unaenda Mwanza, mimi nina ndugu yangu kule Mwanza ana saluni pale Ghana. Nikasema haya, kama ana saluni niunganishe naye. Akasema atakupokea kwa sababu ni mjamzito, anakaribia kujifungua, kama unajua kusuka vizuri atakupokea. Basi akanipokea huyo mama, nikawa nafanya kazi pale kwake saluni. Nimefanya pale kazi kwake saluni kama siku mbili tatu, mama ananipigia simu kule Karatu. Ananiambia, "Je, umeacha watoto wako huku, unafikiri wanakula nini?" Mimi nikamtumia, nikamwomba mama yule mama ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Nikamwambia mama, naomba unisaidie hela angalau kidogo nitume nyumbani watoto wangu kule. Mama anasema hana hela ya kula kule nyumbani na nimewacha watoto wangu wawili. Akasema kama umeacha watoto wako wawili, basi ngoja nikupe shilingi 20,000 umtumie mama yako. Nikamtumia mama 20,000. Mimi nilikuwa sina kitu chochote, namtegemea yule mama anakula pale kwake na nini. Basi baada ya hapo nimekaa kaa kwa yule mama, nimefanya kazi na nini pale Mwanza. Mungu akanisaidia, nikanunua godoro, nikanunua kitanda, nikapata na hela ya kupanga. Nikamwambia mama, nimeshapata hela ya kupanga, ngoja nipange chumba nikae na wanangu, nifate wanangu kule wako Arusha, nikae nao, naona kama nampa mama mzigo huko Arusha. Basi mimi nikampigia mama simu nikamwambia, je mama, nimeshafanikiwa huku nilikokuja kutafuta, nimepanga chumba na nimenunua godoro na kitanda na vyombo vya kupikia. Akasema kama umeshafanikiwa, na mimi huku huyu mwanamume naye kaa naye mimi sitaki kukaa naye tena, mimi naona kama ananiletea mieusho, simtaki. Nikasema sasa kwa nini, na kati ni ambaye mtu ambaye mmeishi naye na mpaka sasa hivi amekutoa mbali na amekupangia nyumba na amekupa vyombo vyake vyote na unaishi naye na mume wako mwenyewe anafanya kazi Solonela. Alikuwa anafanya kazi Solonela mume wake. Basi akamchukua akasema mimi hapana, mimi siwezi kukaa na huyu mwanaume, mimi nimemchoka, simtaki. Basi huyo mwanaume alikuwa amempatia mama hela ya mtaji, maana alimlalamikia akampeleka hadi polisi, akawa amempatia hela ya mtaji. Alipompa hela ya mtaji akasema mimi hii hela ya mtaji naunganisha na kuja Musoma, na wewe nitumie hela ya nauli ya watoto wako. Basi mimi nikamwambia mimi nakutumia laki, nikamtumia 110,000. Akatoa 100,000, sijui mwenyewe anajua. Akabidi achukue lori akasafirisha vyombo vya yule mwanamume bila taarifa yake, bila mawasiliano naye wala nini. Akakusanya vyombo vya mwanamume wake vyote akaja navyo Musoma, na watoto wangu pia akawa amekuja nao Musoma. Alipokuja Musoma akafika, alipofika pale Musoma akaniambia, mimi nimeshafika Musoma, kwa hiyo watoto wako wako wapi? Wako Musoma hapa, kama ukiwahitaji njoo uwachukue. Mimi nikasema sawa, na wataka watoto wangu, ngoja nitakutumia nauli ili uwalete. Akasema wewe njoo mwenyewe. Mimi nikafunga safari nikaenda kijijini kwa mfata. Kijijini kwetu ni Iramba pale, Iramba panaitwa ni Musoma Serengeti, kijiji cha Iramba. Ukishuka Sirori Simba unateremka kwenda kule chini kama unaenda Maji Moto, Iramba Mokibao. Basi pale pale nikafika nikamwambia mama, naomba tu watoto wangu nikakae nao, naona kama nakupa majukumu mazito. Akasema mimi nakaa na bibi yako hapa, lakini bibi yako mwenyewe naona kama niletea mambo mengi. Naomba mnisaidie, kama mtakuwa na uwezo mnisaidie mabati mawili matatu nijenge slope pembeni nikae. Nikasema hilo tu usijali, ngoja nikifika Mwanza nitakufanyia utaratibu. Kweli nilifanya utaratibu, nimtumia mamangu 120,000 ili kwa ajili ya kununua mabati. Akanunua mabati, akajenga slope yake na nini. Kipindi hicho nimemchukua watoto wangu wawili na mdogo wangu wa kike, nikawa nimemchukua na kaa naye.
Nimekaa naye Mwanza, baadaye tena nikasema ngoja niwarudishe nyumbani, maana naona kama mimi mazingira yangu ni magumu magumu kidogo, ngoja nirudishe kwa mama angalau wakakae na mama. Basi nimewarudisha pale kijijini, wamekaa kidogo, baadaye mama akasemaje, mazingira ya kijijini haya mimi naona kama siyawezi, kama ikiwezekana naomba unisaidie usafiri ili nikakae Mwanza. Nikasema hilo tu usijali, maana nilikuwa na mzungu wangu ni Mjerumani, alikuwa ananisaidia. Basi nikamchukua mama, nikasafirisha na vyombo vyake vyote, nikaja Mwanza, nikampangia chumba, akawa anakaa. Amekaa pale Mwanza na mdogo wangu kipindi ameondoka kutoka Karatu alimwacha pale Karatu. Nikalipia usafiri, uhamisho na nini, alikuwa yuko form 2, wakaja wote tukawa tunakaa nao Mwanza. Wadogo zangu wote sita nilikuwa nakaa nao mimi. Basi wadogo zangu wanne nilikuwa nakaa nao mimi, maana kwetu tuko sita, wadogo zangu wanne nikawa nakaa nao mimi. Basi jumla na mamangu tano, jumla na watoto wangu pia inakuwa ni saba, mimi inakuwa ni nane. Wote walikuwa wananitegemea mimi kichwa kimoja. Tumekaa pale nyumbani Mwanza, mimi baadaye yule mzungu wangu akawa ameondoka, hayupo tena Mwanza, amerudi Ujerumani. Aliniambia mimi naenda Ujerumani, lakini baada ya miaka 5 nitarudi Mwanza. Nikasema sawa, akawa ameondoka, na baadaye nikapoteza simu yangu kubwa na email yake, nikawa nimepoteza mawasiliano, akawa yameisha na huyo mzungu. Basi nimekaa kaa pale nikaona mazingira ni magumu, hela sina na nini, nikaanza kuwa natoka usiku natafuta hela ili wa ndugu zangu wale, maana wote walikuwa wananitegemea mimi, mama, wadogo zangu wote walikuwa wananitegemea mimi. Natoka usiku nakuja naleta hela, wanakula, wana nini, yani walikuwa wanaishi vizuri bila shida yoyote. Kumbe mimi kipindi nilikuwa nikitoka usiku naenda kuwatafutia riziki ili wao waje kula, na mimi huko watoto wangu naacha wanafanyiwa vitendo vibaya vya kusikitisha kabisa, vitendo vya kusikitisha. Basi mimi nimekaa nimetulia. Siku moja mwanangu akaja akaniambia, mama, huo muda umepita kama mwaka mzima umeshakaa Mwanza. Akaniambia mama, nikwambie, ila mama mdogo amesema nisikwambie, lakini nikikwambia atanichapa. Nikasema kwani kuna nini? Akasema mama mdogo, ukiondoka usiku mama mdogo anatuambia tumnyonye chunu, alafu Janeti ananyonya maziwa mama mdogo. Basi mimi nikawa nimenyamaza, kwanza nilishikwa na butwaa, hata sikuamini hicho kitu ambacho Vai alikuwa ananifanyia mdogo wangu. Basi mdogo wangu nikamwambia mama, mbona mdogo wangu ananifanyia kitendo kama hichi? Kwa nini? Akamuita Vai, akamuita Nandi mdogo wake Vai, akamuita, kwa nini unamfanyia mdogo wako? Kwa nini unamfanyia mdogo wako kitendo kama hiki, dada yako kitendo kama hiki? Kwa nini unamfanyia mdogo wako, dada yako kitendo kama hiki? Akasema mimi sijafanya. Baadaye mtoto wangu akaja akamuomba, akasema mdogo, sogo unatuambia tunyonye chunu. Na huyu mwingine akasema sogo unatuambia tunyonye maziwa. Akasema mimi sawa mama, lakini nisameeni, ni shetani alinipitia. Mimi nikabaki tu namwangalia, nikasema kweli ndio mmeamua kunifanyia hivyo? Kwa mimi nimeamua niwe mtumwa na watoto wangu wawe watumwa kwenu? Kweli? Yaani mimi siku silali, nyinyi naacha mnalala ndani, alafu mimi watoto wangu wanakuwa watumwa na mimi nakuwa mtumwa. Basi mimi nikanyamaza. Mama akasema wewe nyamaza. Mimi nikawa nimenyamaza. Basi kutoka hapo mtoto wangu akawa analia tumbo. Kipindi hicho bado mimi nilikuwa sijui. Mtoto anasumbuka anasema tumbo linamuuma, nafikiri labda ni UTI ni nini, namnunulia dawa. Tumbo linapoa bado naendelea, tumbo linapoa bado naendelea. Nikaja nikagundua kwamba labda ni madude ambayo alikuwa anakula. Usiku tata alikuwa anafanya hivyo vitendo hata kipindi yuko kwenye siku zake. Maana ni muda mrefu sana watoto wangu walikuwa wanateswa. Analishwa madude machafu hadi mtoto wangu ananiambia mama, madude alikuwa anatoka meupe meupe na mapovu. Ananiambia kula kula ni matamu. Kula yote au ni matamu. Basi mimi nikanyamaza, nikawa namhudumia mwanangu, lakini mpaka sasa hivi sijapata mafanikio yoyote. Mtoto wangu tumbo na unguruma, tumbo namsumbua kila siku, nishamchoma hadi sindano za UTI, wakasema labda na vidonda vya tumbo. Mtoto mdogo vidonda vya tumbo vimetoka wapi? Basi nikatoka hapo nikasema ngoja niende nikaombe msaada labda kwa mtu yoyote anisaidie. Nikawa nimeenda Madale, kuna mama mmoja hivi yuko huko Madale, na mtoto wake ni msanii mkubwa. Mtoto wake ni msanii mkubwa. Nikafika kule kwa huyo mama, Nikamwambia mama, mtoto wangu ana matatizo 1 2 3, nikamuelezea. Akasema nenda kwa mwanangu huko na ndili kwake huko. Nikaenda huko, akanielekeza kwa Zena huko, nikawa nimeenda. Nilipofika pale kwa Zena, kwa huyo mtoto wake ambaye ni msanii mkubwa hapa Tanzania, nikafika pale getini nikagonga, nikamwambia namtaka huyu msanii anisaidie. Akasema hayupo, nenda ofisini kwake huko. Nikaenda ofisini kwake, nikakutana na baba mmoja ni mchekeshaji. Haya, huyo baba akaniambia kwamba unamtafuta huyu baba, basi nitakusaidia jinsi ya kumpata. Akanirudisha Tegeta. Alivyorudisha Tegeta, asubuhi yake tena nikarudi kwa huyo baba, kwa huyo msanii. Nilivyorudi kwa huyo msanii, huyo kaka wa huyo mlinzi wa huyo msanii hapo getini akaniambiaje, wewe unamtafuta huyu baba, huyu msanii hapa, subiri nitakuja nikupeleke alipo. Nimekaa pale getini kwake mpaka saa 12 nenda saa 1. Alikuwa ameachia shift yake, akanipakisha kwenye pikipiki, akanipeleka kwake kwa huyo kaka. Huyo kaka akanipeleka kwake. Aliponipeleka kwake, alichonifanyia Mungu ndo anajua huko kwake. Basi sikukata tamaa, nikawa nimeenda polisi. Nilivyoenda polisi, polisi wakaniambia hii kesi ipeleke huko Madale, hapa sisi hatuhusiki, maana nilienda maeneo ya Kawe. Wakaniambia ipeleke Madale. Basi mimi nikawa nimeacha, nikasema ngoja niende nikafuata watoto wangu Arusha, labda waje wawaone, labda ndo wanaweza wakanisaidia. Nikaja nao. Nilivyokuja nao mpaka hapa kwa huyo mama, kwa huyo kaka ambaye ni msanii, nimefika pale getini, nimekaa namsubiria huyo kaka labda aje kunisaidia. Alitoka mama yake yuko na marafiki zake. Kitu cha kwanza alinipiga kofi moja mpaka nikaona nyota nyota. Yaani alinipiga kofi matata. Nikabidi nikae chini, nikamwambia watoto wangu amkeni twende. Nikabeba watoto wangu tukaondoka. Baadaye nikaona tena mambo hayaeleweki. Kwa kweli historia ni ndefu sana. Mimi kwa kweli ninachokiomba kwa Watanzania, naombeni tu mnisaidie mwanangu, tumbo lake linamsumbua kila siku linauma, kila siku linauma mtoto wangu. Naombeni tu mnisaidie Watanzania, angalau mwanangu akamcheki tumboni huko kuna nini. Maana naweza kujua labda alilisha madamu, mimi sijui. Mtoto wangu tumbo linamuuma, linaunguruma, hata mkimsikiliza tumbo linaunguruma siku siku cha ananiambia mama tumbo linauma. Sasa nimpe nini? Kama ni dawa nilishampa, sindano nilishachomwa. Mnisaidie kwa kweli, kama mnanisikiliza kwa uchungu, nyinyi wanawake mliozaa, mnisaidie. Mimi ni hicho tu, naomba mnisaidie mwanangu. Mwanangu kweli ana matatizo makubwa, mnisaidie. Tumbo linamsumbua sana.
Pole sana dada.
Baba yake yuko Musoma huko, lakini tulishaachana kabisa. Akasema msimjue wala tusijuane, alishaoa na mwanamke. Au anaweza kuwasiliana na EFM ili kwa msaada zaidi, naona wafanye hivyo.
Haya, pole sana. Anko, unakumbuka mama mdogo alikuwa anakufanyia nini?
Ndiyo, alikuwa ananiambia nilambe chuni, nilambe chuni, mapovu mapovu meupe meupe, alikuwa anatoka, ananiambia nilambe matamu, ananiambia nilambe, na mdogo wangu ananiambia anyonye maziwa, alafu anatuambia tulambe hayo ni matamu, tusimwambie mama, tukimwambia mama atatuchapa.
Aliwafanyisha kwa muda gani?
Kila siku mama akiondoka usiku,
Na wakati mnamfanyia hivyo yeye alikuwa anasemaje?
alikuwa kama anajisikia raha, anatuambia hivi tumlambe.
Na kwa sasa hivi na unajisikiaje?
Sasa hivi tumbo inaniuma huku inatokota. Wasamaria wema wanisaidie kwa Mama Samia Suluhu Hassan, wanisaidie kwa mama yangu, wanaenda kanitibu kwa wilaya ya Kinondoni. Naomba na watu wengine Wasamaria wema wamsaidie mama yangu, wanipeleke nitibie ili tumbo. Tumbo sasa hivi linaniuma sana, inauma huku inatokota, afu saa nyingine najisikia vibaya
Haya, pole sana.
sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.